Juu mimi ambaye naongea na nyinyi kwa saa hii, historia yangu ndio imenifanya natunga hii video ambaye nawaelezea. Unaweza kuwa na mtu ambaye anakupenda, lakini katika hali ya kupenda, tarajia pia anaweza akakuchukia wakati wowote. Awe bibi, awe mtoto ambaye umezaa, wawe wazazi, wawe ni marafiki. Tumekuwa na marafiki wengi na bado tunazidi kuwa nao, lakini mwishowe unamalizia vibaya, lakini sio mwisho wa maisha. Utaamini rafiki leo, kesho utamkuta ndio adui wako. Utaamini bibi yako leo, kesho utamkuta ako na mwanaume mwingine. Utaamini mtoto wako leo, kesho akioa ama akiolewa anaweza kosa kukumbuka. Unaweza amini wazazi wako juu labda wanaona uko sawa na uko na usaidizi unaweza ukawapa, lakini ukikosa watakutupa. Lakini Mungu husimama na wewe wakati wowote. Mungu hawezi kuacha sipokuwa wewe umwache first. Sipokuwa wewe uwe wa kwanza kuacha Mungu, lakini Mungu hawezi akakuacha. Unaweza jitolea ukasaidia watu, lakini watu wakakosa kuona usaidizi wako. Lakini kwa Mungu unakuwa umetenda ambalo ni wewe umetenda, na Mungu anakulipa wewe kulingana na venye umetenda. Lakini ukisaidia mtu ukihitaji yeye pia akulipe, mtu wangu utaumizwa roho. Tumeumizwa roho na watu wengi. Ukimsaidia leo, kesho wewe ndio story yake. Ukiwa dunia hii, Mungu ameumba dunia, lakini kwangu kama mimi naona venye Mungu ameumba dunia ndio venye maisha ya mwanadamu inavyotembea. Ukitoka hapa Mwimuto kwenda Nairobi, kuna milima na kuna mahali utakuwa ukiteremka. Utadrive ufike kwa mlima, kwa mteremko, uende straight, lakini hiyo yote ni kama jinsi ya kukuonyesha kwa maisha ya mwanadamu ni kama safari ambaye mtu yoyote anaweza elekea, lakini hiyo iko na milima, mabonde. Sasa ni lazima ujue ukila leo, kesho unaweza lala njaa. Na ukiwa kwa roho yako unatarajia kwamba leo umekula na kesho unaweza lala njaa, ni kumaanisha sasa hata ukilala njaa hautastuka juu unatarajia jambo la aina hiyo, na utakuwa mvumilivu. Lakini asiyejua kwamba leo ako sawa, kesho anaweza kuwa vizuri, anapatwa na mstuko. Na unaamua unajiondoa uhai juu ya ile mstuko. Hukuwa unatarajia jambo kama hilo kutendeka. Lakini ukisoma Biblia inakuelezea vizuri, inakwambia kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Sasa ukisoma Biblia uangalie maisha ambayo unapitia, Inakufanya wewe uwe strong, uwe mgumu, uwe uko umejiprepare, umejiandaa kung'ang'ana na kila hali yoyote ambayo itakapotokea utang'ang'ana nayo. Vijana wenzangu, nawaomba tusidharau kazi, na usidharau mtu ambaye umepata anafanya kazi ambayo unaita mbaya na sio wewe unamnunulia chakula kwa boma yake. Usidharau mtu kwamba akona hii nini, hii wheelbarrow, anatumia wheelbarrow kwa kutafutia watoto wake chakula, umudharau na sio wewe unamnunulia chakula kwake. Usidharau mtu ambaye anaendesha boda, useme wewe huwezi ukaendesha boda, lakini boda yenye ambao wewe unadharau ndio yenye inalisha familia ya huyo mtu na kumsimamisha kufika kiwango ambacho yeye ako hapo, ambapo unamtazama hivyo. Amevaa, labda akalipa rent, ama amejenga, ama amenunua chakula na familia yake iko sawa juu ya hiyo kazi ambaye wewe unadharau. Usidharau soja. Soja anasimamisha familia yake kulingana na hiyo kazi ya usoja. Ananunua chakula, analisha watu wake, chenye atahitaji atatumia hiyo kazi kwa kufanya hayo mambo ambaye anahitaji. Ukipata mtu ati anafanya hiyo kazi, unasema mi siwezi fanya usoja, mi siwezi enda kufanya kazi ya ng'ombe. Na wewe mwenyewe saa zile huyo mtu atapata hiyo pesa ya hiyo kazi mbaya ambaye yenyewe unadharau, utahitaji tena kumuomba akusaidie. Usidharau kazi. Kazi ni kazi, kazi yoyote ambayo imetokea fanya. Usiseme ati umesoma sana, ati sasa utakuwa ukibagua kazi. Mtu wangu, chanzo cha umaskini ni hiyo. Ukidharau kazi, mtu amekuitia kazi, unasema ni kazi gani? Kazi ni kazi. Pesa ya mtu ambaye amefanya kazi ya ng'ombe, pesa ya mtu ambaye amefanya kwa ofisi, pesa ya mtu ambaye amefanya usoja, pesa ya mtu ambaye amefanya umaid, pesa ya mtu ambaye ameenda kubeba mizigo akalipwa, zote zikipelekwa kwa duka hakuna tofauti. Pesa ni pesa na kazi ni kazi. Mungu alisema tutakula kwa jasho, na wewe unadharau kazi. Ndio unaona mimi kama mimi nashukuru kazi yoyote ambaye Mungu ameweka mbele yangu nitaifanya. Hata kama ni kazi gani nitaifanya, bora Mungu ameileta Mungu akiniletea kazi yoyote nitaifanya, sitakuwa na madharau. Wewe ambaye unadharau kazi yangu, wewe dharau, lakini mimi sijakuja kula kwako. Mimi niko kwangu, niko na familia. Hiyo kazi ambayo unadharau ndio yenye inanilisha mimi, ndio yenye inafanya mimi nivae, napata mavazi kupitia kwa hiyo kazi, watu wangu wanakula kupitia kwa hiyo kazi. Hiyo ambaye ni mbaya ndio yenye mimi Mungu amenibariki nayo na ninaifanya. Sitaidharau juu wewe umeidharau, sitaichukia juu wewe umeidharau, sitaikataa juu wewe huitaki. Wewe hautaki hiyo kazi, lakini huwezi ukanilisha. Mimi nitafanya hiyo kazi kwa ustaarabu. Juu hata huyo mtu ambaye anafanyia hiyo kazi anachukua pesa yake ananilipa. Na mimi pia nikitoka hapo nitafika kwa nyumba, nami pia nitaulizwa kama baba ama kama mama ama kama ndugu. Juu tuko na familia zenye tunaangalia na zote zinasimamia kazi ambazo tunafanya, imesimamisha hizo familia. Ndio maana unaona tunaheshimu kazi na tunapenda kazi zetu. Ukipenda kazi ambayo unafanya, hata Mungu atafurahia, atajua kumbe chenye amekupa umeridhika nacho. Sasa hapo, kuanzia hapo ndio penye Mungu atakutoa akusongeshe mbele Upate chenye roho yako ilikuwa inapenda zaidi. Lakini kabla ya kupata kile ambacho uko na tamaa nacho, fanya kazi ambaye iko karibu na wewe. Kuna jamaa mmoja tulienda kazi, lakini akakataa hiyo kazi, akasema yeye hatafanya hiyo kazi juu ni pesa kidogo. Mimi nikakubali hiyo kazi, nikaifanya. Wakati yeye alikuwa anatembea akizidi kutafuta kazi, mimi nilikuwa naendelea na ile kazi. Na katika ile kazi nikafaulu tena kupatana na mtu hapo kwa hiyo kazi, akanidirect kwa kazi nyingine yenye ilikuwa na pesa yenye inashinda hii yenye nafanya. Lakini yule rafiki yangu alikuwa bado ako kwa nyumba mwezi mzima, na mimi wakati nimefanya hiyo kazi na mwezi ikaisha na nikalipwa. Na venye nililipwa alikuja kuniambia nimsaidie, nimkopeshe pesa kiasi fulani aweze kujisaidia. Nikajiuliza, sasa hii kazi mbaya yenye wewe ulikataa, kama ungefanya kabla upate nzuri, si ungeendelea na hii kazi na singekusaidia? Naona mwezi sasa imeisha, sasa mimi nimepokea tena, unataka tugawane na wewe hii yenye mimi nimepokea, kwa mimi bali nifanye kazi ile mbaya yenye wewe unaona ni mbaya. Changamoto kwa maisha zipo, lakini uvumilivu ndiyo njia. Ukiangalia nchi hii dunia venye imeumbwa, hata maisha yako mwanadamu, kesho uko juu, kesho leo uko juu, kesho utajipata chini. Tarajia kila kitu kwa maisha. Leo unapendwa, kesho utachukiwa. Unaona? Hata upande wa kura watu wanasema, hey, tumependa mtu fulani, tunaenda kumchagua, lakini wakifika pale hivyo kwa kuanza kuchagua, utastuka sana. Umekosa kupata kura zenye ulikuwa unatarajia, lakini saa zile ulikuwa unafika hapo watu wanashangilia, tunakupenda sana, iko hivi na hivi, hii ni wewe tu. Lakini ikifika wakati sasa box pale itatofautisha wewe na huyo mwingine. Ndio unaona wengine wanakataa matokeo. Juu saa zile alikuwa anakuja, alikuwa anamsifu, anataka tu kumbeba. Lakini sasa amefika kwa kura, hey, kwa debe hakuna kitu. Kwa kazi, tunafanya kazi, tunapenda kazi, lakini Mungu awe mbele. Mungu anaweza akaonyeshana kazi yako, bosi wako akaiona. Changamoto zipo. Kuna mwenye anaweza ona kazi yako, kuna mwenye anaweza kosa kuiona, lakini wote tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu azidi kuwa nasi na atusaidie na atubariki. Mimi hakuna kazi sijawahi fanya. Kuna ingine yenye siwezi sema, lakini nimefanya kazi. Kulima nimelima. Kazi gani yenye sijawahi fanya dunia hii? Isipokuwa tu kusema tu kuwa mbunge, hiyo kazi ya nini, hizo kazi zingine hizo hizo. Lakini kazi yoyote mimi nimeifanya na nitazidi kuzifanya mpaka hadi siku Mungu atafungua aseme, sasa Canaan nimekufungulia hivi na hivi. Na waheshimu sana mabosi wangu wenye wameniajiri kazi, juu kama hamngeniajiri kazi singekuwa na hiyo kazi. Unaona, hata kama ningekuwa labda kwingine, lakini kwanza nashukuru wale wenye mko hapa na mimi na mmenipea hiyo kazi, na washukuru sana. Na waheshimu. Na waheshimu. Lakini kama kuna mahali naweza kuwa labda nimekukosea bila kujua, unajua kuna mambo yenye mtu hawezi elewa. Aliye mkamilifu tu ni Mungu, lakini sisi wanadamu, sisi watu hukosea. Ndivyo unaona, naomba kama kuna mahali nimekwaza mtu yeyote, kama kuna mahali sijakufanyia vizuri venye wewe unataka, naomba msamaha. Lakini njia mzuri ni uniambie, Ken, hapa Ama CANANI hapa au kunifanyia vizuri. Nielewe, nijue njia mbaya ni hiyo na chenye kimefanya wewe ukasirike ni hicho, na nitarekebisha juu naipenda kazi yangu, juu niko hapo kwa hiyo muda yenye niko hapo kwa hiyo kazi yako na kuhitaji, na we pia unanihitaji. Naomba msamaha kwa wale wote ambaye nimekwaza na mbele ya Mungu. Unajua hii ulimi inaongeanga, mwingine anaishika tofauti na mwingine anaielewa venye uko unaongea, lakini yote tunashukuru Mungu kwa kuweza kutulinda, kutulindia marafiki wetu, pia hata maadui wetu nao pia ni lazima walindwe, tuwahubirie Injili waweze kumkubali Mungu kwamba Yesu ndiye njia na kila kitu. Nashukuru sana, asanteni sana.